Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus again.
Haleluya.
Our topic is
Ujumbe wetu ni hili,
gospel revision.
marudio ya Injili.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We are talking about gospel revision.
Tunaongea kuhusu marudio ya Injili
And then we are tackling the book of Ezekiel
na tunaingia katika kitabu cha Ezekieli 33.
33. We are reading verse 12
Tunasoma mstari wa 12
up to verse 16.
hadi mstari wa 16.
I'm reading it in English.
Anaisoma kwa lugha ya Kiingereza.
Now, mortal man, tell the Israelites that when someone's good sins, the good he has done will not save him. If an evil person stops doing evil, he won't be punished. And if a good person starts sinning, his life will not be spared. I may promise life to someone good, but if he starts thinking that his past goodness is enough to begin to sin, I will not remember any of the good thing he did. He will die because of his sin. I may warn someone evil that is going to die, but if he stops sinning and does what is right and good, for example, if he returns the security he took for a loan or gives back what he stole, if he stops sinning and follows the law that gives life, he will not die, but he will live. I will forgive the sins he has committed, and he will live because he has done what is right and what is good.
Nitasoma kwa Kiswahili. Ewe mtu, waambie Waisraeli jambo hili. Nyinyi mwasema tumezidiwa na makosa na dhambi zetu, tunadhoofika kwa sababu yake, tuwezaje basi kuishi? Basi waambie, kama niishivyo mimi Bwana Mwenyezi Mungu, naapa kwamba mimi sikufurahii kifo cha mtu mwovu, bali napenda mtu mwovu aachane na mwenendo wa mabaya, apate kuishi. Tubuni, acheni na mwenendo wenu mbaya, enyi Waisraeli. Kwa nini mwataka kufa? Basi ewe mtu, waambie wananchi wenzako hivi: mtu mwadilifu akitenda uovu, uadilifu wake hautamwokoa. Na mtu mwovu akiacha kutenda dhambi, hataadhibiwa. Mtu mwadilifu akianza kutenda dhambi, uadilifu wake hautamsalimisha. Mimi namwahidi mwadilifu kwamba ataishi. Lakini yeye akiamini kwamba uadilifu wake watosha, akaanza kutenda uovu, matendo yake yote mema ya hapo awali hayatakumbukwa. Atakufa kwa uovu wake. Tena nikimwambia mtu mwovu kuwa hakika atakufa, naye akiacha dhambi yake, akaanza kutenda yaliyo ya haki na sawa, hatakufa. Kama akirudisha rehani na kurudisha alichoiba, akafuata kanuni ziletazo uhai bila kutenda uovu, mtu huyo hakika ataishi, hatakufa. Dhambi zake zote alizotenda hapo awali hazitakumbukwa. Yeye ametenda yaliyo ya haki na mema, kwa hiyo hakika ataishi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, what is revision?
Basi marudio ni nini?
It is going through what you are taught,
Ni kupitia yale uliyofundishwa,
checking where you did very bad,
kuangalia mahali ambapo ulikosea,
and then improving on that.
halafu narekebisha mahali pale,
And also checking where you did very good
na tena kutazama mahali ulivyotenda mema na kuifanya iwe bora zaidi.
and doing it better. That is revision.
Hiyo ni marudio.
It means you are going through what you are taught.
Inamaanisha unapitia yale uliyofundishwa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Without Trying to compromise anything.
Pasipo kupunguza chochote.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Without comforting yourself in sin,
Bila kujipunguza katika dhambi, unakaa chini
you sit down, checking everything you are taught.
ukiangalia kila kitu ulichofundishwa, mahali ulianguka,
Where you failed, you correct and improve.
unarekebisha na kuendelea.
Where you did good,
Mahali ambapo ulitenda vizuri,
you improve to do excellent.
unaendelea kutenda bora.
That is gospel revision.
Hiyo ni marekebisho ya Injili.
Everything in life, that is how you are supposed to handle it.
Kila kitu katika maisha, hivyo ndivyo unafaa kuishughulikia.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
For example, today, you can join secondary school.
Kwa mfano leo unajiunga na shule cha upili.
For example, I myself, when I joined secondary school,
Kwa mfano mimi mwenyewe nilipojiunga na chuo cha upili,
the first term in Form 1,
muhula wa kwanza katika form 1, nilikuwa namba 3 nikiwa na alama bora zaidi.
I was number 3 with a very good marks. But after Form 4,
Lakini baada ya kidato cha 4
I came out with D plus.
nilitoka mahali pale na D plus.
Why?
Kwa nini?
Disobedience.
Uasi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Even if you check that register
Hata ukiangalia ile register ile ya matokeo,
of the results, you will see Justus Gospel
utapata Justus Gospel
being number 3 in Form 1,
akiwa nambari ya 3 katika kidato cha kwanza, muhula wa kwanza.
the first term. But at Form 4,
Lakini akifika katika kidato cha 4,
walking away with D plus
anaondoka akiwa na D plus kwa sababu ya uasi wake.
because of his own disobedience. No one wished me.
Hakuna yule aliyeniroga, nilijiroga mwenyewe.
I wished myself. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But when you revise life
Lakini unaporekebisha maisha, alafu nasema
and then you say, this is where I failed, I am going to correct.
hapa ndipo mahali niliangukia, ninaenda kurekebisha,
And this is where I have done good, I am going to do it best.
na hapa ndio mahali nimetenda mema, ninaenda kuifanya bora zaidi.
Everything that was stagnant
Chochote ambacho kilikuwa kimesimama kitaanza kusonga.
will start moving. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But when you compromise, when you comfort yourself in sin,
Lakini unapopunguza, unapojifariji katika dhambi, umeanguka,
you have failed, but you are not ready to agree.
lakini hauko tayari kukubali, utaendelea tu kuanguka.
You will continue failing. Let me tell you one thing.
Wacha nikwambie jambo moja.
When you fail in class 1,
Unapoanguka mtihani darasa la kwanza, huwezi ingia katika darasa la pili
you cannot go to class 2 unless you corrupt.
ama ukihongana.
When you see exam being repeating to you all the time,
Ukiona mtihani inaletwa kwako kijirudia jirudia, ni kwa sababu unaanguka.
it is because you are failing. But when you pass that exam, then it cannot come to you.
Lakini ukipita hiyo mtihani, haiwezi rudi tena.
You cannot pass class 4
Huwezi pita darasa la 4 alafu urudi darasa la pili.
and then go to class 2. You pass class 4, going to class 5.
Unapita darasa la 4 ukienda darasa la 5.
But if you see something in your life,
Lakini ukiona kitu kwa maisha yako
it continues coming all the time, it means you have not passed it.
inaendelea kujirudia kila wakati, inamaanisha haujaipita
And you cannot go to another level
na hauwezi enda katika kiwango kingine
until you pass that exam.
hadi upite hiyo mtihani.
So when you are reversing your life,
Unapofanya marudio ya maisha yako,
Ezekiel is being commissioned,
na Ezekieli anaamrishwa,
telling the people of the world to revise their life.
ambia watu wa mataifa wafanye marudio ya maisha yao,
And this is how they are going to revise.
na hivi ndivyo watafanya marudio.
If you are sinning, you stop sinning, and everything will be perfect for you.
Ikiwa unatenda dhambi, unaachana na dhambi na kila kitu itakuwa sawa kwako.
But if you continue sinning,
Lakini ukiendelea kutenda maovu, kila kitu itakuwa nzito na gumu.
everything becomes difficult. Whether you go to Israel, sit on the tomb of Jesus,
Uende kule Israeli, ukae kwenye kaburi la Yesu,
go where Paul was buried,
uende mahali Paulo alizikwa na kina Petero mahali walizikwa, uchukue ile mchanga pale ama ile mawe pale, ukuje nayo na uweke katika, upatie nabii wako
and Peter where they were buried. Took that soil there, all that stone there, come with it and give to your prophet and all the world to pray for you.
na dunia yote wakuombee, na wale watumishi wote walioitwa waje wakuombee, hautafanikiwa.
All the servants who are called to come and pray for you. You are not going to succeed.
Praise Jesus. Now Ezekiel is being commissioned.
Bwana asifiwe. Ezekieli anaamrishwa,
Now tell these people who are doing sin
ambia watu ambao wanatenda maovu waachane na dhambi,
to stop doing sin, because it is not going them to make them to succeed.
kwa sababu haitawafanya wakaweze kufanikiwa.
Whether they are coming to church, whether they are doing everything religious, whether they are going to Israel to connect themselves with that altar,
Iwe wanakuja kanisani ama wanafanya kila kitu cha dini, ama wanaenda kujiunganisha na madhabahu ya Israeli,
whether they will pray and fast,
hata kama watafanya maombi ya kufunga
deny themselves everything of the world,
na wanajikataa kwa kila kitu ya dunia,
but they are still in sinful life.
lakini bado wako katika maisha ya dhambi.
I want to assure you, even if they are educated, even if they are rich, even if they are powerful people, they are not going anywhere.
Nataka kuhakikishia, hata kama hao ni wasomi, hata kama ni matajiri, hata kama ni watu wenye nguvu, hawataenda mahali popote.
But I tell them, I don't want a sinner to die.
Lakini waambie, sitaki kuona kifo cha mtenda dhambi.
God does not want any person to fail.
Bwana hataki mtu yeyote aanguke.
Even if you are doing a sin,
Hata kama uko katika dhambi,
no matter that type of sin,
haijalishi aina ya dhambi
but whether you are doing it, but you are ready to correct it,
iwe unaifanya, lakini uko tayari kurekebisha, Bwana yuko mlangoni mwako
God is at your door to forgive you everything that you have done.
kukusamehe chochote ambacho umetenda.
Everything I did in secondary school,
Chochote nilichofanya katika chuo cha upili, katika chuo cha msingi, ilikuwa ni cha uchawi ama uovu.
in the primary school, it was wicked. That's why I came out with my D plus.
Ndio maana niliondoka mahali pale na D plus.
But after coming out with the D plus,
Lakini baada ya kuondoka na D plus, nilikuja nikampokea Kristo.
I came and received Jesus. How did I receive Jesus?
Nilimpokeaje Kristo?
Ezekiel was sent to me.
Ezekieli akatumwa kwangu.
Now, tell Justus now to revise his life.
Ambia Justus sasa akaweza kufanya marekebisho na marudio ya maisha yake.
Even though he has failed in the secondary school,
Ijapokuwa ameanguka katika chuo cha upili,
that one is not the end of life.
hiyo sio mwisho wa maisha.
I am ready to work to him.
Niko tayari kumfanyia kazi
As long as he is going to accept,
ikiwa bora atakubali kurekebisha.
this is the plan I have for him.
Hii ndio mpango ambayo niko nayo kwa ajili yake.
Ezekiel came to me.
Ezekieli akanikujia, akaniambia mipango za Mungu, akiniambia
He told me the plans of God, telling me God is ready to forgive me all the wicked things I did.
Mungu yuko tayari kunisamehe mambo yote maovu niliyoyatenda,
And he showed me the plan God has for me.
na akanionyesha mipango ambayo Bwana ako nazo.
I surrendered. And I said, everything I did evil,
Nikajisalimisha na nikasema, chochote ambacho nilitenda kiovu
I am not going ready to continue with it.
sitakuwa tayari kuendelea nazo.
I am going to turn and do what is right.
Ninaenda kugeuka na kutenda haki.
The promises I was told by Ezekiel,
Ahadi ambazo nilipewa na Ezekieli nimeviona na ninaviona
I have seen them, I am seeing them, and I am continue seeing them.
na ninaendelea kuviona.
And then he told Ezekiel also, tell the people who are doing good,
Na akaambia Ezekieli pia, ambia wale ambao wanatenda mema,
if they stop doing good and they comfort themselves, we are the one who bought the land for the church.
wakiacha kutenda mema na wajifariji ya kama sisi ndio tulionunua shamba ya kanisa,
We are the one who bought the speakers for the church.
sisi ndio tulionunua spika za kanisa,
We are the one providing the rent for the church.
ni sisi ndio tunalipa kodi ya kanisa,
But they are living a sinful life.
lakini wanaishi maisha ya dhambi.
Even if they preached in Morocco,
Hata kama walihubiri kule Morocco,
even if they preached everywhere and the people got saved,
hata kama walihubiri kila mahali na watu wakakombolewa, waambie
tell them, I am not going to remember what they did.
sitakumbuka yale waliyotenda awali.
That what they did that time was good.
Waliotenda awali yalikuwa mema, lakini sasa
But now, they are enjoying in sin.
wanajifurahia na kujiburudisha kwa dhambi.
So you cannot come and corrupt me
Kwa hivyo huwezi kuja kunihonga
with the things you did and it got to pass,
na vitu ambavyo ulitenda na vimepita,
with the future that you are doing that is sinful.
na maisha ya usoni ambayo unatenda maovu.
Many people today, they are in the gospel and they are comforting themselves.
Watu wengi leo wako katika Injili na wanajifariji, tulihubiri, tulisaidia kanisa, tulisaidia wasiojiweza,
We preached. We helped the church. We helped the needy people. We are paying school fees for the poor people.
tunalipa karo kwa wasiojiweza,
But you are living a sinful life.
lakini unaishi maisha ya dhambi.
God does not recall that.
Mungu hawezi kumbuka hiyo.
Whatever you are doing for the needy people,
Chochote ambacho unafanya kwa wale ambao hawawezi,
it is only the needy people who are benefiting.
ni wale wasiojiweza ndio Jisaidia, lakini wewe unayotenda, wewe hauna faida kulingana na Mungu.
But you who is doing, you are not benefiting. According to God, when He is using you, you are supposed to benefit,
Wakati anapokutumia unafaa ufaidike,
and the person receiving must benefit.
yule anayepokea pia akaweze kufaidika.
It is very bad.
Ni mbaya zaidi
The person receiving is the one benefiting.
yule anayepokea ndiye anafaidika,
And you giving out, you are in danger.
na wewe unayopeana, wewe uko katika hatari na unajifariji,
And you are comforting yourself. I have done God's work.
nimefanya kazi ya Mungu, nimeenda katika mataifa,
I have gone to missions. I prayed for sick people, they were healed.
niliombea wagonjwa wakapokea uponyaji,
I have helped many widows.
nimesaidia wajane wengi.
It was in the past.
Ilikuwa ni siku za kale.
And then you come up with the scripture of Ezekiel.
Alafu nakuja na mistari za Ezekieli.
When Isaiah visited him.
Wakati Isaya alimtembelea, na Isaya akaambia Ezekieli, wewe unaenda kufa.
And then Isaiah told Ezekiel, you are going to die. And then Ezekiel turned on the wall.
Na Ezekieli akageukia ukuta,
Then he was given 15 years,
basi akaongeza miaka 15 akiambia Mungu,
telling God, remember I went to preach somewhere.
kumbuka nilienda kuhubiri mahali,
Remember you used me to help the needy.
kumbuka ulinitumia kusaidia wasiojiweza.
But after saying like that, he said, even I, Ezekiel myself,
Lakini baada ya kusema hivyo akasema, hata mimi mwenyewe Ezekieli nimeasi neno lako.
I have disobeyed your word. You told me not to show anyone the things of the palace.
Ulinionya nisionyeshe vitu vya dhahabu, vitu vya ufalme,
But because of the pressure of the world,
lakini kwa sababu ya msukumo wa dunia nilifanya.
I did it. That is where I failed.
Ndio maana nilianguka.
Forgive me from there.
Nisamee kuanzia pale pale.
And God accepted his prayer.
Na Bwana akakubali maombi yake.
Many people today, they like that prayer.
Watu wengi leo wanapenda sana hilo ombi.
After God using you to help people,
Baada ya Mungu kukutumia kusaidia watu, unapoanguka hautaki kutubu,
when you fail, you don't want to repent. You want to come with what God did at last.
unataka kuja na kile Bwana alitenda pale awali.
But now God is telling Ezekiel here,
Lakini sasa Mungu anaambia Ezekieli hapa, ulichotenda awali hiyo iliisha.
what you did at last, that one got finished. At that time you did well.
Katika ule wakati ulitenda mema, lakini mimi Bwana ninaiangalia saizi.
But I, the Lord, I am checking you now. What are you doing now?
Ni nini unafanya saizi?
You prayed and fasted, no problem.
Uliomba maombi ya kufunga ni sawa.
You are the one who built the church, no problem.
Wewe ndio ulijenga kanisa ni sawa.
You bought everything of the church, no problem.
Ulinunua kila kitu ya kanisa ni sawa.
Now, are you walking in holiness?
Sasa hii unatembea katika utakatifu.
Are you still in obedience?
Je, wewe ni mtiifu?
If you are not,
Ikiwa wewe si mtiifu,
he will not remember what he used you.
hata kumbuka yale ambayo ulitenda.
Now, you are reversing your life here.
Sasa hapa unafanya marudio ya maisha yako.
Even us in life, when we start like marriage,
Hata sisi kwa maisha tulipoanza kitu kama ndoa,
there is a way we start this foundation of marriage.
kuna ile msingi ambayo tuliweka kwa ndoa.
We lay marriage very well.
Tulitengeneza ndoa vizuri.
We come to church, husband and wife, very early in the morning.
Tulikuwa tunakuja kanisani mume na mke asubuhi na mapema.
We are committed, we come and pray.
Tumejitolea, tunakuja katika maombi.
After one child,
Baada ya mtoto mmoja,
now that devotion started decreasing.
sasa ile kujitolea imeanza kurudi chini.
The people who are coming when they are two,
Waliokuwa wakikuja wakiwa wawili, sasa mmoja anaingia akiwa tu peke yake.
now someone is coming alone. Now God is asking a question.
Bwana anauliza swali, mbona pale awali mlikuwa mnakuja mkiwa wawili?
Why is it that the first you are coming at two? You could stay in the church till evening
Mungekaa kanisani hadi jioni na mrudi nyumbani na mseme kama Bwana umetenda.
and return at home and say, God, you have done it. But here now, full of scriptures.
Lakini hapa sasa muko na mistari mingi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When we start something, praise Jesus.
Tulipoanza kitu, haleluya.
For example, many churches when they start,
Kwa mfano makanisa mengi walipoanza, utapata hapo bango,
you will get a poster. Pray and fasting every Wednesday.
maombi ya kufunga ni kila siku ya Jumatano, kila mkesha kila Ijumaa, ushirika kila siku ya Alhamisi.
Overnight every Friday. Fellowship every Thursday. They started like that one for 4 months.
Walianza hivyo vizuri kwa miezi 4.
After 4 months, no one is doing it.
Baada ya miezi 4 hakuna yule ambaye anaonekana.
If you try to tell them that this is what you wrote, they tell you, remember, we are in town.
Ukijaribu kuambia ya kwamba hii ndio kile tuliandika, wanakuambia tuko mjini na hapa tumeshikamana.
Here we are in peace, my friend. And remember also, God does not work with lazy people.
Na unakumbuka pia Mungu pia hafanyi kazi na watu wazembe, watu wavivu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You have to review your life.
Lazima ufanye marudio ya maisha yako.
Check your marriage, how you started.
Hebu angalia ndoa yako jinsi ulianza.
You started very well.
Ulianza vizuri ukiwa serious,
Very serious. You could pray before you go to sleep.
ungeomba kabla ya kuenda kulala, unashika mke wako hivi unaomba.
You hold your wife like this, you pray. But today, nothing like that.
Lakini leo hakuna kitu kama hiyo.
You pray, you are to your own.
Wewe omba kivyako.
Revising gospel now.
Marudio ya Injili.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That's why God is saying, we need to check
Ndio maana Bwana anasema tunastahili tukaweze kuangalia
where we have done good.
mahali tumetenda mema.
We should not say that one is perfect.
Hatufai kusema ya kwamba hiyo imekamilika
And he say now we cannot improve it more.
na tuseme kwamba tuweze rekebisha zaidi.
We are supposed to make it to go to another level.
Tunastahili tuifanye iende katika viwango vingine, lakini mahali tumeanguka tunastahili tukubali na tuseme hapa tumeanguka, lakini wakati ujao tunairekebisha.
But where we have failed, we need to accept it. And he say here, we have failed, but next time, we are improving on it. This is what Ezekiel was told.
Hii ndio kitu ambacho Ezekiel aliambiwa, aende kila mahali dunia yote akiambia kila muumini.
To go everywhere in the world, telling every believer. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Whether you are evangelist like me, you are under that revision.
Uwe mwinjilisti kama mimi, uko chini ya hayo marudio.
Whether you are a singer, you are under that revision.
Uwe mwimbaji, uko chini ya hayo marudio.
Whether you are an apostle, under that revision.
Uwe mtume, chini ya hayo marudio.
All of us here, we are supposed to be checking
Sisi sote hapa tunastahili tukaweze tukiangalia kile tulichofundishwa
what we were taught and what we have been doing.
na kile ambacho tumekuwa tukifanya.
Where have we failed?
Ni wapi tumeanguka?
Where we have failed, we need to revise it.
Mahali tumeanguka tunastahili tukaweze kufanya marudio.
Come up with a strategy
Tukuje na mikakati ambayo itatusaidia ili tusianguke tena.
that is going to help us not to fail again. But if you rebel,
Lakini ukiasi
you will be like a student who is in class 4.
utakuwa kama mwanafunzi ambaye yuko darasa la 4, unataka kwenda katika darasa la 5.
You want to go to class 5. When the exam comes, they say, for you to go to class 5,
Wakati mtihani inaletwa, wanasema ndiposa uweze kuingia katika darasa la 5 lazima upate C+.
you have to get a C plus. But all the time you are not getting it.
Lakini kila wakati wewe upate.
And even if your parent is the headmaster of that school,
Hata kama mwalimu mkuu ni mzazi wako,
they are not going to take you to standard 5.
hawatakupeleka katika darasa la 5.
Even the same thing in the gospel.
Hata sawasawa na Injili.
Even if your father is the bishop, when you fail, God cannot cover your sin.
Hata kama baba yako ndiye askofu mkuu, unapoanguka Mungu hatafunika dhambi zako.
And they say, this one is the son of a bishop.
Na aseme kama huyu ni mtoto wa askofu, huyu ndio mtoto wa mchungaji, huyu naye hatuwezi mwanika.
This one is the son of a pastor. This one we cannot reveal it. But for another person who is sitting at the corner,
Lakini kwa yule ambaye yuko pale pembeni, sasa wacha tuanike huyo mtu.
now let us now expose it. The church today, when an evangelist sins,
Kanisa ya leo, wakati mwinjilisti anakosea,
everyone wants to cover that sin.
kila mtu anataka afunike hiyo dhambi,
Evangelist is a leader.
kwamba mwinjilisti ni kiongozi, tunastahili tumfunike.
We are supposed to cover it. But when someone who is in the corner sinning,
Lakini wakati mtu kwenye kona pale anatenda dhambi, wakati wa matangazo,
the time of announcement, this person who is here, he has sinned.
huyu mtu ambaye yuko hapa ametenda dhambi.
That's the problem we have in the church.
Hiyo ndio tatizo tuko nayo kanisani.
To tell apostle that he has sinned,
Kuambia mtume kwamba amekosea ni dhambi.
it's very bad. Even you can be arrested.
Hata unaweza tiwa gerezani, unaweza fukuzwa kanisani.
You can even be chased away in the church. But telling someone in the corner that he has sinned,
Lakini kuambia mtu pale pembeni ya kwamba ametenda dhambi, kuitangaza kanisani,
announcing it in the church, expelling him or her 5 months,
mkimfuta, mkimfukuza kanisani akae miezi 5,
and writing it in a church book,
na mnaandika jina lake kwenye kitabu, hiyo inakuwa iko sawa.
it's very good. But how about pastor?
Sasa itakuwaje kwa mchungaji,
How about a teacher now?
mwalimu,
If you can do, expel that person for 6 months,
ikiwa unaweza fukuza huyo mtu kwa miezi 6
and then an evangelist has sinned, he is still preaching, and you are recovering his sin.
na mwinjilisti amekosea, bado anahubiri na mnafunika dhambi yake?
That's the church of today.
Hiyo ndio kanisa ya leo.
Ezekiel has been told, God does not want any person to fail.
Ezekieli ameambiwa Mungu hataki mtu yote akaweze kukosea ama kuanguka.
God does not want you to die in sin.
Mungu hataki ufe kwenye dhambi.
Even if you fail today,
Hata kama umeanguka leo,
He wants you to improve on where you have failed for tomorrow.
anataka urekebishe mahali umeanguka siku ya kesho.
That is the purpose for the Jesus.
Hiyo ndio lengo la Yesu.
But now our problem here, when we fail, we are not ready to correct that area.
Lakini tatizo letu hapa, tunapoanguka hatuko tayari kurekebisha mahali pale.
That's why all the time that exam still continue repeating to us.
Ndio maana kila wakati hiyo mtihani inajirudia.
If you find out that you want to overcome fornication,
Ukipata kwamba unataka kushinda usherati
but you have tried today, you have failed, and you are not working on it seriously, and another exam will come of fornication next time
na umejaribu leo umeanguka, hauishughulikii tena, wakati mwingine hiyo mtihani tena itakuja usherati.
to check have you improved.
Angalie kama kweli ulipita.
If it comes and you fail,
Ikirudi tena uanguke, itarudi tena, itaendelea kukuja hadi ukaweze kuishinda.
again it will come again. It will continue coming until you overcome it. Then you will not see it.
Basi hapo utaiona tena.
If you are here, what is your weakness?
Ikiwa uko hapa, udhaifu wako ni gani?
Everyone who is here has a weakness.
Kila mmoja wetu hapa ako na udhaifu, na haina tatizo na udhaifu.
And there's no problem with the weakness. But the question comes, are you working on it?
Swali liko hapa, je, unaishughulikia?
Have you accepted it's a weakness?
Je, umekubali kwamba ni udhaifu?
Or you have all the scriptures to show us that it is not a weakness?
Ama uko na mistari zote za kutuonyesha kwamba sio udhaifu?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
If you have all the scriptures, no problem.
Ikiwa uko na mistari zote, haina tatizo, lakini itaendelea kujirudia.
But it will continue coming. And if you continue refusing,
Na unapoendelea kukataa, sasa tarajia aibu.
now expect shame. I'm assuring you, I expect shame.
Na kuhakikishia kwamba tarajia aibu,
Because what God wants from us,
kwa sababu kile Bwana anatarajia kwetu, mahali tumeangukia, anataka tukue positive.
that where we have failed, He wants us to be very positive. If you can listen to the testimony of our brother Bodwin last Sunday,
Ikiwa unaweza sikiza ushuhuda ya ndugu yetu Bodwin Jumapili iliyopita,
let me assure you,
wacha nikuhakikishie,
that testimony was very true.
hiyo ushuhuda ilikuwa ya kweli.
What he spoke was very true.
Alichosema ilikuwa ni ya kweli.
It is very few people in this world
Ni watu wachache sana hii dunia
who can speak like that guy.
ambao wanaweza ongea jinsi yule ndugu aliongea.
I'm assuring you.
Na kuhakikishia, watu wengi wakisimama wamehitimu,
Many people, when they stand, they have qualified. They don't want to tell you their weakness
hawataki kukuambia udhaifu wao
so that they can improve on it.
ili wakaweze kurekebisha pale.
Let me assure you, in this church, there is someone who has overcome fornication.
Wacha nikuhakikishie, katika hii kanisa kuna mtu ambaye ameshinda uasherati.
If you sit with that guy and listen to him, you will overcome fornication.
Ukikaa na huyo mwanadada na umsikize, utashinda uasherati.
In this church, there is someone who has overcome robbery.
Kwa hii kanisa kuna mtu ambaye ameshinda uwizi,
He has overcome witchcraft.
ameshinda uchawi, ameshinda masengenyo.
He has overcome gossip. If you go very carefully and sit with that person, you will also overcome.
Ukienda makinifu na ukae na yule mtu, wewe pia utashinda.
But if you abandon yourself and you say, I don't want to speak my problem.
Lakini ukijitenga na unasema sitaki kueleza tatizo langu.
Our brother Bodwin spoke his problem.
Ndugu yetu Bodwin alieleza shida yake, ilikuwa ya kushangaza dunia,
It was very shocking to the world. It is like bombing yourself.
ni kama kujilipua.
But I want to assure you, it is not bombing yourself.
Lakini nataka nikuhakikishie, sio kujilipua.
When you do like that one, you are standing very firm to defeat it.
Unapofanya hivyo, unasimama imara kwa ajili ya kushinda.
But if you keep on encouraging yourself,
Lakini ukiendelea kujiinua na kujitia nguvu, ukisema hakuna yule ambaye ameniona.
saying, no one has seen me. Remember the teachings of our brother Eric.
Kumbuka mafundisho ya ndugu yetu Eric.
No one has seen you,
Kweli hakuna yule ambaye amekuona,
but Jesus is now just looking at you.
lakini Yesu yu anakutazama hivi.
Now, Bishop has not seen you.
Askofu ni kweli hajakuona, mchungaji hajakuona,
Pastor has not seen you. But now Jesus is just watching at you.
lakini sasa Yesu sasa anakutazama hivi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, let me ask you a question.
Wacha nikuulize swali.
If you are here, are you ready to deal with your weakness?
Ikiwa uko hapa, je, uko tayari kukabiliana na udhaifu wako?
I remember the message of Pastor here.
Nakumbuka ujumbe mchungaji hapa alisema huu mwaka hatutaki kuandika vitu ambazo tunataka, kwamba tunaenda kununua mashamba, kwamba tunaenda kule Marekani, kwamba tunaenda kufungua biashara kubwa.
He said this year, we don't want resolution. We are going to buy the land. We are going to America. We are going to open a very big business. That one resolution we don't want.
Hizo hatutaki,
Because once you work out on your sin,
kwa sababu unaposhughulikia dhambi zako,
all the things that have problem in your life,
Vitu vyote ambavyo vinaleta shida kwa maisha yako vitakuwa sawa.
they will become plain. But if you don't work up on your sin
Lakini usiposhughulikia dhambi zako
and you start working on how to improve your business,
na unaanza kushughulikia njia ya kuinua biashara yako, utakuwa na tatizo.
you will have a problem. That's why you are supposed to work on sin first.
Ndio maana unastahili kushughulikia dhambi kwanza.
Once on the side of sin you are clear,
Ukimaliza sehemu ya dhambi, utapokea gari.
you will receive a car. If God said you would have it.
Ikiwa Bwana alisema utapata, utanunua shamba.
You will buy a land. If God said you will buy.
Ikiwa Mungu alisema utanunua, utaenda kule India.
You will go to India. If God said you will go.
Ikiwa Mungu alisema utaenda.
But if he did not say,
Lakini ikiwa hakusema,
my friend, even if all the preachers of this world,
mpendwa, hata kama wahubiri wote wa dunia watakuwekelea mikono, wakutolea unabii, wakutie moyo ya kwamba unaenda kule India na Mungu hakukusudia, utapata visa
they will lay hands on you, prophesy on you, encourage you that you are going to India, and God did not the purpose, you will get a visa to disapprove God that you have gone to India.
ya kukosoa Mungu ya kwamba unaenda, utapanda ndege.
You will go to the aeroplane, but before reaching to India,
Lakini kabla ya kufika kule India,
we will be having a breaking news in BBC
tutakuwa na habari pale BBC
that someone left in Kenya
kama kuna mtu alitoka Kenya akienda kule India, hajafika kule.
heading to India, he has not reached there. All the bishops, they prayed for you.
Na maskofu wote walikuombea,
All the evangelists, they laid hands on you and apostles.
wainjilisti wote na mitume walikuwekelea mikono,
And they confirmed to the world
na walihakikishia dunia ya kwamba ni mpango ya Mungu.
that it's a plan of God. After the crash of that airplane,
Baada ya ile ndege kupata ajali, waliokuombea, waliokutolea unabii watasema nini?
those who prayed for you, those who prophesied, what will they say? Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
For example, in Kenya here, we have been having many prophets.
Kwa mfano hapa nchini Kenya tumekuwa na manabii wengi wakati wa uchaguzi,
The time of election, we have seen Raila Odinga being sworn in.
ya kwamba tumeona Raila Amolo Odinga akiapishwa.
Many, many prophets being saying like that one.
Manabii wengi wanakuja na unabii kama hiyo, lakini baada ya uchaguzi bado wanaendelea kuhubiri,
But after election, they are still preaching. Government leaders, they are still going to their condominium houses
na viongozi wa serikali bado wanaenda katika vyumba vyao vya ukora
and they are not closing their churches.
na hawafunge makanisa zao,
And because they have all the documents to preach,
na kwa sababu wako na vyeti vyote vya kuhubiri
you cannot tell them anything.
hawezi waambia chochote.
But you who is not having a document,
Lakini wewe ambao huna cheti chochote
you are being told you are not going to preach.
unaambiwa hautahubiri,
But you did not prophesy that Raila Odinga will become a president.
lakini haukutoa unabii kwamba Raila atakuwa rais na hakufanikiwa.
And he did not become. The one who prophesies, even the president is going in his church.
Aliyetoa unabii, hata rais anaenda kwa kanisa lake.
And you want to intimidate someone who is doing what is right.
Alafu nataka kutishia yule ambaye anatenda haki.
So I want to sum up my message.
Nataka kumaliza ujumbe wangu.
We want to revise our life.
Tunataka tufanye marudio ya maisha yetu.
Even in your marriage, go and revise there.
Hata kwa ndoa yako, nenda ukafanye marudio.
Even at your place of work, go and revise.
Hata mahali pako pa kazi, nenda ukafanye marudio.
Even in your family, go and revise.
Hata kwa familia yako, nenda ukafanye marudio.
Where you have been failing,
Mahali ambapo umekuwa ukianguka, nenda ukaishughulikie.
go and work on it. Many believers today, once we get saved, and our brothers, they are not saved,
Waumini wengi leo tunapookoka na mandugu zetu hawajaokoka,
even we don't want to go and visit them.
hata tuwezi enda kuwatembelea,
Even we don't want to associate with them.
hata hatutaki kutangamana nao,
Because we think we are going to heaven.
kwa sababu tunafikiria kwamba tunaenda mbinguni na wale wanaenda kukufa.
Them that are going to die. It is very bad that God created for someone to die.
Ni mbaya zaidi ya kwamba Mungu aliumba mtu afe.
Now, it is not the purpose of God for someone to die.
Sio lengo la Mungu kuumba mtu afe.
Even your uncle who is a thief now,
Hata yule mjomba wako ambaye ni mwizi sahihi,
don't celebrate when they are burning him.
usisherekee wakati anachomwa.
And they say, even he's the one who stole my goat.
Alafu nasema hata ni huyo ndiye aliyeiba mbuzi yangu.
And I thank God because God is working on him.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu anamshughulikia.
Remember, even you, there's a day you stole a goat.
Kumbuka hata wewe kuna wakati uliiba mbuzi,
But no one killed you.
lakini hakuna yule ambaye alikuua.
But now someone has stolen your goat,
Lakini sasa wewe mtu ameiba mbuzi yako, sasa anachomwa.
and now it's being burned. Now it becomes a prophecy on your life.
Sasa inakuwa ni unabii kwa maisha yako.
Even you go and celebrate.
Unaenda kupiga sherehe kama Mungu anamshughulikia.
Now God is working on him. Now the question comes.
Swali linakuja,
The time you stole someone's goat,
wakati wewe uliiba Mtu.
Why is it that God did not work on you?
Mbona wewe Mungu hakushughulikia?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So even the church here today,
Kwa hivyo hata kanisa leo, kuanzia sasa, hapa Kayole,
from now, here at Kayole, let us check the things we failed last year.
wacha tuangalie vitu ambavyo tulianguka mwaka uliopita.
And we should not try to comfort ourselves on them.
Tusijaribu kujifariji katika zile vitu.
We should not just cover them and say, that one here has gone like that one.
Hatufai kuvifunika na tuseme mwaka umepita hivyo.
But where we failed as a church last year,
Lakini mahali tulianguka kama kanisa mwaka uliopita, wacha turekebishe pale.
let us improve on it. Singers, where you failed last year,
Waimbaji, mahali mlianguka mwaka uliopita, mrekebishe mwaka huu.
improve on it this year. Even us as a preachers, where we failed last year, we should not repeat this this year.
Hata mimi kama mhubiri, mahali tuliangukia mwaka uliopita, hatufai kurudia mwaka huu.
And may God bless you for this message.
Na Mungu awabariki kwa ujumbe huu.